Karibu tena mtazamaji wangu, tuendelee na taarifa tulizokuandalia. Na kwa taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu watano wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani iliyotokea kwenye mto Nzoia mpakani mwa kaunti ya Bungoma na Kakamega. Ajali hiyo ilihusisha gari ndogo na malori matatu. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame na taarifa hiyo kamili.
Haya ndiyo mabaki ya lililokuwa gari dogo aina ya Probox lililogongwa na lori la kubeba mchanga majira ya saa 3 asubuhi. Watu watano waliokuwemo waliteketea kwa moto kiasi cha kutotambulika. Kwa mujibu wa mashahidi, lori hili lilipoteza mwelekeo baada ya breki zake kufeli na kugonga gari dogo. Kwa kuwa magari mengine yalikuwa nyuma kwa karibu, yaligongana na kupelekea idadi ya magari kwenye ajali hiyo kufika 4.
Hiyo gari umeona imeungua sana. Ilikuwa inatoka huko juu sehemu za Kaburengu, ikiteremka ni kama ilikosa brakes.
Nikikimbia ndio dereva akaniambia tafadhali nisaidie, nikaanza kumuokoa. Na sikuwa nimejua tena hii tiba imegonga blue box mbele yake. Niliona asi nakuja kusimamia kwa hii tiba nyingine. Harakati hiyo ndio tukagundua kwamba kuna blue box imegongwa.
Ni accident karibu nne imefanyika kwa safari moja, ambapo pia watu wamechomeka kwa hiyo Probox, kwa sababu hata saa hii haijulikani watu wangapi wenye wako ndani na wameungua kutotambulikana.
Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara kuu ya Webuye kwenda Malaba. Wenyeji wanasema gari la zimamoto lingalifika kwa wakati, huenda maisha walioangamia yangaliokolewa.
Waweke ofisi ya fire extinguisher katika mji wa Webuye ili wakaweze kuokoa maisha ya watu katika maeneo hayo.
Hii area hii imekuwa mbaya sana. Sasa watusaidie wapanue barabara sababu watu wetu hawezi ungua kiwango cha kutokutambulika jinsi wameungua hivi.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Webuye, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo. Zakis Masame, NTV.